Katika kitabu cha Mathayo 13:38 Biblia inasema lile konde ni ulimwengu, zile mbegu ni wana wa ufalme, na yule magugu ni wana wa yule mwovu. Tuelewane hapa, Biblia inasema lile konde ni ulimwengu. Alafu mbegu njema ni wana wa ufalme. Aha. Alafu magugu ni wana wa yule mwovu. Aha. Tafsiri yake hapa alikuwa anazungumzia mambo ya rohoni, alikuwa anazungumzia sifa za raia wa ulimwengu wa roho. Sifa za raia wa ulimwengu wa roho ziko mbili. Kuna raia wa wana wa ufalme wa Mungu, lakini kuna raia wa wana wa mwovu Ibilisi Shetani. Lakini wakati wa utendaji kazi wa huu uraia, tafsiri yake ni kwamba uraia unafanya kazi kwa pamoja as a jumla general, lakini pia unaweza uka function kwa specific, kwa mtu mmoja mmoja. Mfano wewe hapo, kama uko vizuri na Mungu, basi wewe ni raia wa ufalme wa Mungu. Lakini kama una mwenzako ambaye hayuko vizuri na Mungu, maana yake yeye ni raia wa mwovu Ibilisi Shetani, mtu mmoja mmoja. Lakini kwa pamoja tunasema ulimwengu mzima, wale walio vizuri na Mungu ni wana wa ufalme wa Mungu. Kwa pamoja wale ambao wako vizuri na Mungu tunasema ni wana wa mwovu Ibilisi Shetani. Twende pamoja, tutaelewana tu. Sasa kwa nini kumehusishwa ulimwengu? Kwa sababu hatuwezi kumtenganisha mwanadamu na ulimwengu wa roho. Na kurudisha nyuma, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Hakusema katika ulimwengu wa mwili, hakusema katika ulimwengu wa mwili, hakusema katika ulimwengu wa mwili, ila pale baada ya kusema ndio ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja ukaanza. Yaani akaanza kufungua zile pini namba za ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Nyuma nimesema kuna ulimwengu wa roho pamoja na wa mtu mmoja mmoja, lakini sasa nakuelezea jinsi ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja ulipoanza. Na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Yaani mtu mmoja tu awe na mfano wa sura na mfano wa Mungu katika sehemu moja. Braga bayeke payekata. Akafungua pini namba ya mtu mmoja mmoja katika ulimwengu wa roho. Japokuwa kuna ulimwengu wa roho pamoja, afu kuna ule ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana sio wote wanaota ndoto mbaya, kwa sababu ni kweli unaota ndoto mbaya wewe, ila mwingine haoti. Na sio wote wanaota ndoto nzuri, ni kweli unaota ndoto nzuri wewe, wengine hawaoti. Ni kweli sio wote mambo yao ni mabaya kama ya kwako. Wengine mambo yao ni mazuri. Ni kweli wengine mambo yao sio mazuri kama ya kwako, wengine mabaya. Tafsiri yake there is a specific. Tunasema mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho. Mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho. Matokeo tunayoyaona ndani ya mtu ni matokeo ya mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho. Ukombozi mwepesi wa mtu juu ya yale anayopitia ni mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho. Uhuru na kazi za Mungu na kazi za shetani kwa mtu ni mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho. Hapa nazungumzia ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Ulimwengu wa roho wa jumla unatengenezwa na Mungu, lakini ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja pale baada ya Mungu kutengeneza unaboreshwa na mtu mwenyewe. Sasa Biblia inasema lile konde ni ulimwengu, Manake hapa Mungu anaanza kuzungumzia mambo ya ulimwengu wa roho, ila wa mtu mmoja mmoja. Na ndio maana ikakurudisha nyuma. Bwana Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura ya mfano wetu, akaanza kufungua ulimwengu wa mtu mmoja mmoja. Viumbe vyote duniani viliumbwa kwa neno, lakini mwanadamu hakuumbwa kwa neno, alifinyangwa. Alipofinyangwa bado haikutosha, haikutosha tu, akapuliziwa pumzi. Alipopuliziwa pumzi akawa nafsi hai. Ile pumzi ndio inamuunganisha mwanadamu na ulimwengu wa roho wa jumla, ambapo Mungu wa roho wa jumla, wa jumla. Kwa kuna ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja, afu kuna ulimwengu wa roho wa jumla. Mwanadamu mwanzo wake wa kuunganishwa na ulimwengu wa roho wa jumla ni pale baada ya pumzi ya Mungu kwa mtu. Ulimwengu wa roho wa jumla. Alafu kuna ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. So ili uweze kufikia ulimwengu wa roho wa jumla, ni lazima utoke katika ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja uende juu katika ulimwengu wa roho wa jumla. Rakabayekapashakata. Je, unao uwezo wa kuchomoka kwenye ulimwengu wa roho wako binafsi? Mtu na specific yake katika ulimwengu wa roho wako binafsi, unao uwezo wa kuchomoka yakabayakata. Hii ni changamoto kwa watoto wa Mungu wengi. Wachawi wanafanya kazi na principle tu, mtu na specific yake. Mwili unalala hapo, unauona kweli mwili, lakini hayupo hapo, kachomoka. Namkuta yuko huko Iringa, wakati mwili uko Dodoma. Mwili unaweza ukawa Dar es Salaam, ukamkuta yuko Mwanza huko analoga. Principle iliyotumika ni mtu na specific yake, anao uwezo wa kujichomoa. Na ndio maana kuna mambo hayawezi kuwezekana kwa mtu mpaka awe na uwezo wa kujichomoa katika ulimwengu wa roho. Kuna vita haitoshi kupambana kwa maneno unayoomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu haitoshi, sio moto haitoshi. Ni lazima mtu huyu na specific yake katika ulimwengu wa roho awe na uwezo wa kuchomoka katika ulimwengu wa roho wake. Rakabayeke pashakata. Awe na uwezo wa kuchomoka, awe na uwezo wa kuchomoka katika mtu na specific yake, ndipo wokovu uonekane, ndipo njia ionekane, ndipo upenyo uonekane. So kuna kipindi maneno hayana nguvu ya kuvunja kile ambacho amekifanya kwako, ni mpaka uchomoke ndio ukakivunje wewe katika roho, sio katika ndoto, sio katika maono. Uchomoke katika ulimwengu wa roho ukakivunje. Yakaba yakaba sheketogorekaba yeketa. Sasa Biblia inasema lile konde ni ulimwengu wa roho. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Hapa ni mtu mmoja mmoja, wana wa ufalme, mtu mmoja mmoja, mimi, wewe, yule. Kwa anazungumzia ile specific mmoja mmoja. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Maanake tangu tu Mungu aliposema na tumfanyie mtu kwa sura na mfano wetu, akaufungua ulimwengu wa roho wa mtu mmoja mmoja. Kwa yule mtu mmoja mmoja aliyefunguliwa pale, maanake Mungu alishaachia full package ya mtu mmoja mmoja pale pale, alishaachilia uzima pale pale, alishaachilia ushindi pale pale. Ilikuwa ni kabla kuumbwa, Mungu tayari alishaachilia vitu vyema kwa mwanadamu, kila kitu. Ndio maana inaitwa mbegu njema. Sisi ni mbegu katika roho, hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili.
Kwa mapenzi ya mwanadamu. Hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, kwa mapenzi ya wazazi. Tulizaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Sisi ni mbegu ya Mungu. Rakabaye, wewe ni mbegu ya Mungu. Iketeseka yakapa. Sasa wewe mbegu, ili uweze kupokea kitu unachokihitaji katika ulimwengu wa mwili, tafsiri yake ni lazima uapply mbegu, upress mbegu ya kitu unachokihitaji, ndio yote matokeo. Jakaba yakapashakata. Just imagine, jitazame ulivyo. Hivyo hivyo ulivyo, ni mbegu ya Mungu. Yaani wewe ni mbegu ya Mungu. Umeona mbegu katika roho, lakini katika mwili mtu vivyo hivyo ulivyo. Kwa mtu anataka baraka katika mwili, ila katika roho hataki kuweka mbegu. Impossible mission. Impossible mission. Impossible mission. Jeketa koraka bosaka ya mataka braga bayekata. Rekete seke yakata braga bayekata. Akasema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, kwa sura na mfano wetu. Aha. So tu kwenye mtu, yani kabla ya mwanadamu kuumbwa, Mungu alishaachia kila kitu. Aliposema tufanye mtu kwa sura na mfano wetu, alishaachia baraka, alishaachia mafanikio, alishaondoa umaskini, alishaondoa magonjwa, alishaondoa tabu, alishaondoa shida, alishaondoa mambo mabaya, alishaondoa mambo ambayo hayafai, alishaondoa yote, akayaharibu yote, akayateketeza yote, akayavunja yote, akasambaratisha yote. Na ndio maana katika Isaya anasema kabla ya kuomba nimeshawajibu, na mkiwa kwenye kuomba nitasikiliza. Aha, tafsiri yake sio mtu anajibiwa baada ya kuomba, hata kabla ya kuomba mtu alishajibiwa. So kama alishajibiwa kabla ya kuomba, maana yake majibu yalianzia wapi? Alishaanzia from beginning, from born, tangu kuzaliwa. Aha, sio tu tangu kuzaliwa, tangu asili. Tangu asili ianzia wapi? Hiyo asili, na tumfanyie mtu kwa sura na mfano wetu. Mungu asema na tumfanye wewe, hakufanyi wewe. Aliposema tu akufanye wewe katika roho ukawa mbegu, katika mwili ukawa mtu, maana yake vile vitu vyote vilishaachiwa katika ulimwengu wa roho wako wa specific, mtu na specific yake. Kila kitu chako kipo, uko kwenye full package, una container lenye kila kitu katika ulimwengu wa roho, ina kila kitu unachokihitaji, limejawa na kila kitu. Lakini hivyo vitu ambavyo vipo vimekaa katika fomu ya mbegu, vimekaa tu ila katika fomu ya mbegu. Sasa ili wewe ukihitaji iko kitu, ni lazima ukiamuru iko kitu kupitia Kristo kioteshwe, matokeo je kuyaona katika mwili. Kama Mungu alivyosema, tumfanyie mtu kwa sura na mfano wetu. Ina maana kabla kufanyika tayari alishafanywa katika roho kwa namna ya mbegu. Katika mwili akatafutwa dongo, rakaba yakabaseke yakataka prahato epokorahanteke pasheketeke payekata, akafanyika mtu, akafanyika mtu, akafanyika mtu, akafanyika mtu, ukafanyika wewe, ukafanyika wewe, ila katika roho ni dongo. Namaanisha katika roho ni mbegu, katika mwili ni dongo. Aha, kama katika roho ni mbegu, kama katika roho ni mbegu, katika mwili ni dongo, vivyo hivyo ulivyo. Kuna uhusiano gani kati ya dongo na roho? Namaanisha kuna uhusiano gani kati ya dongo na mbegu? Maanake wewe ni kile kitu kilichoota katika roho kikaonekana katika mwili, ila katika roho ni mbegu ya Mungu. Jagabayekepa. Jina lako lingine ni mbegu ya Mungu. Jina lako lingine ni mbegu ya Mungu. Rata kabayekepa. Gora kabayekepa. Yohana 1:13. Biblia inasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa si kwa mapenzi ya damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Aha, hii mbegu ilizaliwa kwa mapenzi ya Mungu, sio kwa mapenzi ya mwili, sio kwa mapenzi ya damu, sio kwa mapenzi ya mtu. Hii mbegu katika roho, mtu na specific yake. So kabla ya kuwapo wewe, ile mtu na specific yake ilishaanza. Namaanisha ulimwengu wa roho. Yaani kabla ya kuwepo wewe, ulimwengu wako wa roho ulishaanza. Maanake ulimwengu wako wa roho una umri mwingi kuliko wewe.
Rakabayekatashokotekebrahatae otagabayakabashekete. Kwa hiyo tafsiri ya kile unachokihitaji ni lazima kwanza ukipate katika fomu ya mbegu. Nje ya fomu ya mbegu katika roho hakiwezi kuwa katika mwili. Na ndio maana lolote lile linalotokea kwa mtu katika roho, maana yake ni lazima itokee katika mwili. Hakuna linalotokea katika mwili pasipo kuanza katika roho. Hii ndio formula. Sasa linaanzaje katika roho wakati alipo kwenye fomu ya roho ile namna inavyotakiwa katika ulimwengu wa roho? Jakabayeke pashakatagabregabaye rahatakapayekepa. Neno la Bwana linasema nimeweka mbegu, nimewafanya kuwa mbegu takatifu takatifu. Rakapayakapasheketogorekepayekata. Maanake sio mbegu iliyozaliwa kwa mapenzi ya mtu, ya mwili, ni kwa mapenzi ya Mungu. Na ndio maana muonekano wako katika ulimwengu wa roho ni tofauti na katika ulimwengu wa mwili. Namna unavyoonekana katika ulimwengu wa roho ni tofauti katika ulimwengu wa mwili. Maana katika ulimwengu wa mwili ni matokeo ya mapenzi ya mtu, mapenzi ya mwili, lakini katika roho ni matokeo ya mapenzi ya Mungu. So ukitaka namna ya kile unachokihitaji ili kiwe na matokeo makubwa, maana yake usitamani kiwe katika namna ya mtu katika roho, ili uone matokeo yake katika mwili kwa namna ya mtu. Never. Ni lazima iko kitu unachokihitaji kiwe katika namna ya Mungu katika roho, ili katika mwili kiwe katika namna ya mtu. Jagabayeke dogo bragabaye eketosaka yaka bragabaye kata. Hii ni nchi ya Tanzania. Siwezi kwenda dukani na Kenyan money. Siwezi kwenda dukani na hela ya Kikenya au hela ya Kiuganda au hela ya Kimalawi ama hela ya Kizambia ama hela ya Kimsumbiji. Siwezi kuhudumiwa. Ndiyo hela ninayo, lakini sio ya Tanzania. Siwezi kwenda Kenya na hela ya Tanzania dukani, hawatanielewa. So ili wanielewe, tafsiri yake ni hii: ni lazima nikachange hela huko, niende na hela ya Kenya katika duka la Kenya. Nikienda Uganda siwezi kwenda na hela ya Msumbiji Uganda. Lazima nipate hela ya Uganda ili niende katika duka la Uganda nihudumie na watu wa Uganda ndani ya nchi yao, ndani ya mikoa yao, ndani ya mitaa yao, ndani ya vijiji na vitongoji vyao. Rakatokosheketekebayakatagabayakata. Vivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, vivyo hivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho. Huwezi kutaka baraka isiyokuwa katika fomu ya mbegu, never. Ni sawa na impossible mission. Sasa kuja Tanzania katika duka la Kichaga hapo ukamletea USA dola rakabayeke payekata, itakuwa ni impossible mission. Hatakuhudumia mpaka uende ukaibadilishe hela huko. Badilisha hela yako. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa ni wakati wa kubadilisha namna ya kuomba. Badilisha namna ya kuomba, badilisha, ingia katika mfumo wa mbegu katika ulimwengu wa roho, kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu. Rakabayakataseke yakapa, ili uweze kuona matokeo makubwa ambayo you never experience. Ni lazima uingie katika upeo wa roho, ukomae kwa namna hiyo, uwe kwa namna hiyo. Riketeseke yakatokrigabaye. Kwa watu wengi wako katika mfano huu, wanaingia katika maombi yao kwa hela ya kimungu kwa hela ya kibinadamu. Wanaingia katika maombi yao kwa namna ya kibinadamu, kwa mahitaji yao yenye sura ya namna ya kibinadamu yakabayekete, wanamwendea Mungu. Kwa maana yake inakuwa ni lugha gongana ike pashakata, lakini Mungu anamtaka mwanadamu amwendee Mungu kwa namna ya kimungu, kwa namna ya kimbingu. Reke pashakata, lugha inakuwa ni lugha ya aina moja. Mungu anamsikia, Mungu anamuelewa, maana yake kinachokitaka kinakuwa. Sio kunena kwa lugha ndio umeongea kimbingu.
Hapana, ninachomaanisha ni kwamba unaweza ukanena kwa lugha lakini ukahitaji au ukawa katika ule ule muonekano wa ubinadamu kwenye kumwelekea Mungu, wakati wewe ni mbegu ya Mungu, wewe ni Mungu, wewe sio mwanadamu, wewe ni mwana wa Adamu. Wewe ni mwana wa Adamu maanake katika mwili, lakini katika roho ni mwana wa Mungu, maanake kuzaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Mwendee Mungu ukiwa kama mtoto wa Mungu, sio kama mwanadamu. Ni level mbili tofauti. Yakapashakadoko pregabayekete ikatagara hatokoposheketi. So mtu huyu anayemwendea Mungu kwa namna ya ubinadamu, inatokea lugha gongana, maanake hakuna kuelewana. Hakuna kuelewana, maelewano yanakuwa ni tofauti. Yaani hatujaelewana bado. Kwa Mungu anakusubirisha. Ulishawahi kupiga simu ukaambiwa please wait, please wait, please wait, please wait mpaka inakatika. Ndivyo ilivyo. Watu wengi wamesubirishwa katika ulimwengu wa roho, wamesubirishwa, wamesubirishwa, wamesubirishwa. Yakaba yeke teseke yakapa. Mwendee Mungu kwa namna ya kimbingu. Ukienda ukifahamu ya kwa mimi ni mbegu, ninachokihitaji sio baraka tu, nahitaji mbegu ya baraka. Mimi ni mbegu, nahitaji mbegu ya baraka, ili mimi mbegu, ile mbegu ya baraka itakapopandwa kwangu katika ulimwengu wa roho wangu, katika ardhi yangu, inaota katika mwili wangu na matokeo yanaonekana kama vile ilivyo, kama vile ilivyo, kama vile ilivyo, kama vile ilivyo. Hakuna uhusiano kati ya mbegu ya Mungu na wewe, hakuna uhusiano. Wewe ni mtu mwenye damu na nyama, unaumia, lakini wewe ni mbegu ya Mungu. Hakuna uhusiano katika mwili. Tena zikawa unapitia mapito na majaribu. Jakaba yeke pashakato otagaraka pajakata. Hakuna uhusiano wa kuonekana, hakuna uhusiano wa kufikirika. Wewe ni mbegu, lakini katika mwili ni mtu. Tena inawezekana ukawa na familia yako. Jakaba yakaba shekete. Vivyo ilivyo, hakuna uhusiano kati ya baraka na mbegu ya baraka. Katika kutazama kimwili, katika kutazama kidamu na nyama, akili na ufahamu vitagoma, kama vile ilivyo katika mbegu ya roho ya wewe, ambayo wewe ni Mungu. Mungu alikufanya kwa mapenzi yake. Wewe ni mtoto wa Mungu, wewe ni mbegu ya Mungu, wewe mbegu ya Mungu. Hakuna uhusiano na wewe mwanadamu ambaye ndio wewe. Hakuna uhusiano katika damu na nyama, katika hizi akili. Ukiona kabisa, unaona kabisa haingii, unaona kabisa mbona hakuna uhusiano, mbona hakuna kitu kinachoeleweka, mbona kama napata mkanganyiko. Ndivyo ilivyo. Yaani katika ufahamu wa damu na nyama ni mkanganyiko au kukanganyikana, maana yake akili inakataa. Hivi mimi ni kweli ni mbegu ya Mungu mimi? Hivi ni kweli ni mtu mimi? Akili inakataa. Lakini huu ndio ufahamu wa roho. Hiki ndio chakula kigumu, hiki ndio chakula cha wale waliopevuka rohoni, ya kwamba wewe ni mbegu ya Mungu, lakini katika mwili wewe ni mtu. Kwa hiyo wewe ni Mungu, wewe ni mwana wa Mungu katika roho, kuzaliwa katika mwili kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Vivyo ilivyo, unahitaji baraka, unahitaji mafanikio. Before kuhitaji baraka, nenda katika mbegu ya baraka katika ulimwengu wa roho. Nenda katika mbegu ya baraka katika ulimwengu wa roho, na Mungu ataitransform, ataiconvert katika mwili, kama ulivyokuwa converted kutoka katika mbegu ya roho ukawa mwili. Vivyo hivyo ulivyo. Iko unachokihitaji kiende katika mfumo na katika namna, katika jinsi ya mbegu katika roho, na matokeo yataonekana makubwa sana juu yako. Rakabayeketeseke yakabayata. Sasa Biblia inasema na wana wa uovu. Wana wa uovu ambao ni magugu. Kwa unaweza ukajikuta una sifa za wana wa ufalme. Wewe ni mwana wa ufalme, ni mbegu ya Mungu kabisa, lakini ukajikuta umebeba sifa za wana wa uovu. Yaani ukajikuta unazo zile qualification zao, yale matatizo yao. Ukajikuta unazo zile namna zao, lakini wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mtu wa mbinguni, wewe ni masihi wa Bwana, lakini ukajikuta una magugu, ukajikuta una magugu ya matatizo, magugu ya afya, ukajikuta una magugu ya majaribu, ukajikuta una magugu ya magumu. Lakini sio sifa yako. Sifa sio magugu.
No, wewe ni mwana wa ufalme, maanake sifa yako ni zile sifa za ufalme wa Mungu, afya njema, baraka, mafanikio. Lakini unaweza ukajikuta unazo hizi sifa za wana wa uovu, yani sifa za haya magugu yakaa kwako, ukawa una gugu la jaribu, gugu la moyo, gugu la ndoa, gugu la mahusiano, gugu la kuchukiwa, gugu la kutokuwa na kibali, gugu la hali mbaya ya uchumi, gugu. Ukajikuta upo kwenye ugugu, wakati wewe sio ugugu. Wewe ni mwana wa ufalme, wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni jemedali wa Mungu, ila ukajikuta upo kwenye umagugu. Kwa nini? Kwa sababu kitu kilichofanyika hapa ni uhamishaji, ni uhamishaji, ni kuhamishwa, ni kuhamishwa, ni kuhamishwa. Kama vile mwalimu anavyoweza kuingia darasani akamhamisha mtoto toka dawati hili ingia dawati lile, toka sehemu hii nenda sehemu ile, teka hapa nenda pale, darasa hilo hilo moja, shule hiyo hiyo moja, ila position tofauti. Vivyo hivyo ilivyo, wanaweza akakuacha ukaa katika ufalme wa Mungu huo katika namna yako hiyo, lakini wakakuhamisha ukawa huna sifa za ufalme wa Mungu, wamekupa sifa zao wenyewe. Uingia katika ufalme wa Mungu, upo katika ufalme wa Mungu, alafu hapo hapo magonjwa, shida, manake wamekuhamisha. Hebu leo kataa kuhamishwa kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mungu akasema kila kitu ni chema. So unapoona kitu katika maisha yako hakuna ule uchema, maana yake umeshahamishwa, umehamishwa, umehamishwa nawe ukahamishika. Reketa sakabayakapa. Ni wakati wa kuamka katika ulimwengu wa roho. Kataa kuhamishwa kwa jina la Yesu. Kataa kuhamishwa. Wewe ni mwana wa Mungu, upo kwenye ufalme wa Mungu, sio unaongojea ufalme wa Mungu. No, ufalme wa Mungu umeshashuka, sio tunausubiri ushuke. Umeshashuka, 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 umeshashuka. Tunapozungumza kuhusu ufalme wa Mungu, maana tunazungumza nini? Kuhusu ufalme. Hii ni nchi maalum inayoongozwa kifalme. Mfalme ni nani? Hii ni nchi inayoongozwa kifalme. Mfalme ni nani? Mfalme ni Kristo Yesu. Ni Kristo Yesu. Aha, ni Kristo Yesu. Hii ni nchi inayotawaliwa kifalme. Mtawala ni nani? Ni Kristo Yesu. Na ndio maana upo tofauti kati ya ufalme wa Mungu na ufalme wa mbinguni. Tunapozungumzia mbinguni ni nchi, mbinguni ni nchi, jiji la watakatifu, ufalme wa mbinguni, ufalme ya nchi, mfalme wa nchi ya mbinguni yakabayekete. Lakini ufalme wa Mungu unaonyesha utawala. Mtawala ni nani? Ni Kristo, ni Kristo, ni Kristo. Aha, raia wa ufalme huu ni akina nani? Ni wana wa ufalme. Aha, ndio tunaita ufalme wa Mungu, maanake raia ni wana wa Mungu. Hawa wanaopatikana humu ni Mungu tu. Rakabayakabasheketeke bayakata, ni wana wa pendo lake. Wanaopatikana humu ni mamasii wa Bwana, mashujaa, majitu ya mbinguni. Eketakayakabashakadogorhatokobayekete orabashakabasakayeka potalata ikorabashakatogobayakata. Sasa Biblia inasema wale mbegu njema ni wana wa ufalme, maanake wanaopatikana kwenye ufalme huu wa Mungu, huu ufalme wa Mungu, huu ufalme unaoongozwa na Kristo Yesu. Na ndio maana mbegu za watu, zile mbegu za baraka, mbegu za mafanikio, mbegu ya kila uhitaji wa mtu ambaye yupo kwenye ufalme wa Mungu, anayepanda ni Yesu mwenyewe, mfalme mwenyewe. Ni thamani ya jinsi gani mfalme kuja kupanda kile unachokihitaji katika roho na kiona katika mwili. Jakaba yakaposeke yakata. Ni mfano wa kutoa pesa au kutuma pesa. Naweza nikamtumia mtu pesa, eti mimi natoa tu kasalio pap, eti natuma kwako, eti kwako inakuja hela unatoa, eti kwangu inaonyesha kupungua. Afu wewe ndo unaiona hela, afu mimi naona huku nimepungua salio. Ndio mfano wa kile unachokihitaji kwa Mungu. Ni Mungu tu anatuma, anahamisha, kitendo cha kuhamisha tu, anakuhamishia katika mwili, unakiona matokeo yake. Lakini jambo lililohamisha katika mwili lilianza katika mbegu rohoni mwako, katika udongo wa roho, kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu.
So sifa zote za kwako ni sifa za ufalme wa Mungu. So ukijiona una sifa za ufalme wa shetani, maana yake wamekuhamisha. Ufalme wa Mungu hakunaga wagonjwa, kule kuna mti wa uzima, hakunaga asiyekuwa mzima. Ukijiona sio mzima, ujue umehamishwa. Rakabayakabasheketekabayakata oriketesekeyakata. Kule hakunaga majuto, kule hakunaga habari mbaya, kule hakunaga huzuni, kule ni furaha, kule ni shangwe. Ukijiona una huzuni, ukiona hauna furaha, ukiona unaumia, una majaribu, ujue umehamishwa. Wamekuhamisha, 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 wameweka magugu, wamepanda magugu. Sasa ombi la magugu, ombi la magugu au hali ya magugu haiwezi kuondoshwa kwako pasipo wewe mtu kufahamu upeo wa mbegu, upeo wa mbegu, upeo wa mbegu katika ulimwengu wa roho. Yakaba yakata, wewe ni mbegu katika ulimwengu wa roho, wewe ni mbegu katika ulimwengu wa mwili, wewe ndio mtu, ila wewe ni mbegu ya Mungu. So wewe mbegu, ili utake baraka, so baraka ije kwako. So baraka tu ionekane katika mwili. Kwa hiyo yule mtu anasema hivi, mimi nataka baraka, mimi nataka baraka, kwa maana yake yule anataka matokeo. Rakabayakata, hataki kile kinachoanziwa rohoni. Ndio maana watu wengi wanacheleweshwa, wanasubirishwa, wengi wanataka tu matokeo, yani kishuke pup riketese, ila hawataki ile process. Kwa hiyo wewe ni mbegu. Tafsiri yake unapoomba baraka, sio baraka ishuka. Baraka ina mbegu yake katika ulimwengu wa roho. Maanake wewe mbegu na ile mbegu ya baraka zinapofungamanishwa pamoja, ndio unaona matokeo ya baraka kwa mtu. Kabayakata sokotoko dayakapa. Na ndio maana mtu anayeomba maombi haya anachomoka haraka kuliko yule mtu anasema Baba nibariki, yeye abarikiwagi. Wewe tafuta, wewe fanya utafiti watu ambao wanasemaga tu Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu niinue, Mungu. Ungekwambia nimetoa sadaka nyingi, nimetoa mpaka sadaka ya mbegu. Licha ya kutoa sadaka ya mbegu, umeomba ombi la mbegu katika roho. Namtumikia Mungu ni kweli, lakini sibariki. Ndio namtumikia Mungu, ndio uko ndani ya Yesu. Okay, sawa, uko unafanya vizuri kabisa, lakini changamoto katika ulimwengu wa roho ndo kuna misunderstanding, kuna lugha gonga na kati ya wewe na Mungu. Mungu anashindwa kukuelewa, umesahau asili yako. Ni sawa mtoto aseme hii sio familia yangu, wakati umezaliwa hapo. Hii sio familia yangu, sio baba yangu, sio mama yangu, wakati unajua kabisa mimi nimezaliwa hapo na hapo ndio kwetu. Mkataa kwao ni mtumwa, mkataa kwao ni mtumwa. Kwa yule mtu ambaye hajaomba ombi la mbegu, tafsiri yake Mungu anaona mbona bado ni mtumwa, ni mtumwa wa shetani. Shetani ameingia ndani yake, amepanda magugu, ameweka magugu juu yake, afu mwenyewe anajiona yuko sawa, wakati kuna magugu kwake. Yakabayeke tosaka yakarabo sekete. So unapotaka kuona matokeo kwako, tambua asili yako. Asili yako sio katika mwili, katika roho. Asili yako ni mbegu. So unachokihitaji chochote kiingie katika mwili, maanake katika roho kipo katika fomu ya mbegu, na kama kipo katika fomu ya mbegu, lazima ujiconnect na upako wa maombi ya mbegu. Umsi Kristo Yesu aachilie zile mbegu ya vitu vyote unavyotaka, kama ni baraka, mafanikio, ni lolote lile unalolihitaji, ile haja ya moyo wako ipo katika fomu ya mbegu. Unamsii Mungu katika fomu ya mbegu, katika namna ya mbegu. Mbegu ile ikiachiliwa juu yako katika ule udongo wa ulimwengu wa roho wako, yani mtu na specific yake, mbegu ikatua hapo, maana yake matokeo yanaonekana katika ulimwengu wa mwili, na mtu anaingia kuona na anaingia kumshangilia Mungu kwa sababu anapata kila anachokitaka. Na ndio maana nikamwambia Mungu, sihitaji kuomba maombi ambayo hayana matokeo. Nilishachaga. Kila ninapoingia kwa vile vitu ninavyovihitaji, ninaona matokeo. Rike bayakata. Kwa sababu Bwana aliponifundisha ile, ilikuwa ni muda fulani nilikuwa nalihitaji jambo moja ambalo nilitamani Mungu alinitendee. Nikishangaa jambo limechukua mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado jambo lipo. Ndipo Bwana akanielekeza, kuna lugha gongana, lugha gongana, lugha gongana, lugha gongana kati ya mimi na wewe. Yakabayeketokosaka yakabashekete arabo saba yakaposheketeke reke pasaka paweke prekabaye. Kuna lugha gongana. Kumbuka asili yako. Nikakumbuka, oh, asante Roho Mtakatifu, mimi ni mbegu, ninachokihitaji kumbe ni mbegu. Nikajiconnect na upako wa mbegu, nikaomba maombi ya mbegu, sio ya mbegu.
Reke bayakata. Na Bwana Yesu akaachilia mbegu katika mtu na specific yake, yani katika mimi na specific yangu, katika ulimwengu wa roho wangu. Rakabayakata, mbegu ikatua, nikaona matokeo within a single day. Jambo la miaka 3 nimejibiwa within a single day after prayers. Nime experience uzuri wa haya maombi kwa muda mrefu. Natamani na wewe Mungu akujibu. Watu wengi wamefungwa, wako vipofu kwenye hili swala. Amoni Mungu, anamlaumu Mungu, anamlalamikia Mungu kwa sababu ni vipofu, wamefungwa, wamehamishwa, wanajiona wako sawa. Kataa kuhamishwa, rudi kwenye asili yako, kumbuka asili yako. Kumbuka asili yako, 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 kumbuka asili yako. Ukikumbuka asili yako utajijua ni mbegu, kwa sababu hiyo ni mbegu. Kile unachokihitaji ni mbegu, utajiconnect tu na hiyo mbegu. Ya mama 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 ketoko pashe ketoko bragabaye rakatakabasakabaye bastatakadabosa matakabaya rika papa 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 antoko poshe keteke sakaya kabo raketo sabaye kepashakata mataka pareke paye rika kakakapashe keteke seke yakabashata ora mama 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 antoko poshe kerika pa ampreka payeka ra atoko seke kerika payekata. Ukikumbuka asili yako, maana yake utajua cha kufanya ni nini, na ukishajua cha kufanya ni nini, maana yake umeshapata jibu. Maana yake ni mbegu, na kile unachokihitaji katika mwili, kumbuka kina ulimwengu wa roho wake. Chochote kile unachokihitaji kwenye mwili kina ulimwengu wa roho wake. Chochote unachokihitaji katika mwili kina ulimwengu wa roho wake, na ulimwengu wa roho wake iko kitu unachokihitaji kipo katika fomu ya mbegu. So mbegu ile inapoachiliwa juu yako, katika wewe, mbegu inapoachiliwa katika mtu na specific yake inapotua kwako, maana yake matokeo ndo yanaonekana kwa mtu husika. Jakabayaposetea.